Mwani ni zao muhimu sana hapa duniani na kwa maendeleo ya mwanadamu kwa ujumla kwa nyakati tulizopo. Kwa hiyo ni muhimu sana tuhakikishe tuna uprocess au tunauchakata mwani katika hali ya usafi kabisa, ikizingatiwa kwamba mwani unakwenda kuliwa. Na chakula hiki cha mwani ni zao ambalo linatupa virutubisho vingi kuliko zao lolote duniani. Virutubisho ambavyo mwili wa mwanadamu unahitaji, basi mwani una virutubisho vingi zaidi kuliko zao lolote lile duniani. Kwa hiyo akina mama ni washauri tutumie sana mwani, na tunapata matatizo makubwa wakati wa uzazi, upungufu wa damu. Tukiwa tunatumia mwani, swala zima la upungufu wa damu litaondoka kabisa, na ninaamini itakuwa ni moja kati ya njia muhimu ambayo tunaweza tukapunguza vifo vya mama na mtoto vinavyotokea wakati wa uzazi. Kwa hiyo hili akina mama mlichukulie kwa umuhimu wake. Ni muhimu sana kuprocess mwani kufata vigezo, maelekezo, ili tuweze kupata products ambazo zina ubora. Ni muhimu sana. Tunatarajia sasa, kwa vile tunaongeza uzalishaji, tuchakate vizuri ili tuweze kupata masoko ya nje. Ndani ya nchi, mimi ninaamini kwanza ndani tu ya nchi bado mwani haujaeleweka vizuri. Na ndio maana nasema lazima tuchukue hatua mahususi sana, na hili niliombe pia na wizara tushirikiane pamoja na wadau wote wa mwani kutangaza mwani kwa nguvu zetu zote. Kwanza itakuwa ni faida kwa watu wajue faida za mwani, lakini ndio tunatangaza soko letu ambalo hapa Zanzibar bara na nchi nyingine zote. Tunaomba sana tuvitunze vidumu hivi vitu. Unaweza ukapewa kila kitu, lakini la pili linalofuatia ni jitihada. Tuweke jitihada kubwa. Na nichukue fursa hii pia niwaombe vijana. Vijana wasaidieni wazazi wenu. Kuna vikundi tumevikuta vina watu wazima wengi ambao wanashughulika na mwani, lakini vijana hawapo. Si vikundi vingi vya vijana, ila nahisi tumeanza kuona vimeanza kuja, na wengi waliulizwa kwa nini, wakasema haina tija, lakini sasa mwani unakwenda kuwa na tija.
Ndani ya mwaka mmoja tangu kuzinduliwa kwa taasisi ya Zanzibar Maisha Bora Foundation mnamo Februari mwaka 2022, tumeweza kutambua na kuwashika mkono vikundi 18 vya wakulima ikiwemo kina mama na vijana wa Unguja na Pemba. Awamu ya kwanza ilijumuisha kusaidia mahitaji ya vifaa vya kilimo kwa ajili ya kuongeza uzalishaji wa mwani bora wenye viwango. Kufikia azma hii, jumla ya boti za fiber zenye urefu wa mita 5 9 kwa ujumla wake zikiambatana na mashine engines zenye uwezo wa 9.9 HP na maboya ya uokozi vilivyogawiwa kwa vikundi hivi. Tunaamini sasa wakulima wana uwezo wa kufikia kina kizuri cha maji yanayowezesha ustawi mzuri wa zao la mwani. Kadhalika, vikundi hivi vilipatiwa vifaa vya kilimo kama kamba, taitai, viatu na vihori vya kuvunia mwani.